Haya ndo maajabu miongoni mwa washabiki wa matimu mbalimbali ambazo wanaweza kushabikia ili kuweza kuipa moyo timu zao. Huyu jamaa ameweza kutokea Bukoba ili kuweza kuifuata Simba Sports Club. Sasa sijajua kwa nini amefanya hivyo, maana ni safari ndefu na usafiri wake kama mnaweza kuona ni baskeli ambayo ametumia, na kama mnavyojua Bukoba kwa kuna umbali. Sasa sijajua changamoto gani ambazo ameweza kuzipata akiwa njiani. Tunaweza tukamuuliza ili aweze kutuambia zaidi. Habari?
Salama sana.
Hongera kwanza na pole.
Na asante, nashukuru sana.
Umeonyesha kwamba wewe ni shabiki kindakindaki mpaka umeamua kuifuata timu yako ilipo.
Yaani mimi sio shabiki, mimi ni mnyama kabisa. Yaani shabiki wa Simba yeye ni mnyama.
Kuanzia mwanzo wa safari yako mpaka mwisho wa safari yako, changamoto gani ambazo umeweza kuzipata?
Changamoto lazima na kazi, hakuna kitu ambacho hakina changamoto, lakini changamoto ni chache, sio nyingi, na ni nzuri, sio mbaya. Kulingana nimefika niko mzima, naongea na sijaugua, ninashukuru sana. Sio changamoto nyingi sana, lakini ninashukuru sana.
Umeanza kushabikia Simba Sports Club mwaka gani?
Mimi sina ushabiki wa muda mrefu kama labda historia au nini. Nina labda na miaka karibia 20 na kitu naanza ushabikia Simba.
Ni kipi kimekuvutia mpaka kuwa mshabiki haswa wa Simba Sports Club?
Ushabiki kama ushabiki wa mpira, huwezi ukapenda jezi wala huwezi ukapenda rangi yoyote au kitu chochote kile, ili mradi upende kwanza, moyo wako itakuwa ufunguke, upende kitu. Ni sawa sawa na kuoa mwanamke. Ukioa mwanamke itakuwa upende, au ukiolewa, ukiwa na mume wako umpende, sio kwamba kwa mavazi wala kwa sura, kwa upende kwanza kwa kazi anayoifanya au kwa yani kwa sifa. Kwa mimi nimeipenda Simba baada ya kusikia jina la Simba. Basi mimi mambo ya historia sifahamu, lakini baada ya kuisikia jina la Simba nikajua ni mnyama kweli. Na mimi ndio nikaenda kwa mnyama kwa hapa kale nikaapa, ndio maana nimefanya kazi toka Bukoba kilomita 1400. Sio swala la mchezo, siku 31 mwezi mzima humo njiani nakimbiza, kiatu kinaisha. Lakini baskeli kama unaiona baskeli nyingine sio hii ambayo nimetoka nayo Bukoba. Hii imeanzia Dodoma. Kwa hiyo nashukuru nayo imenifikisha hapa, nashukuru sana. Kwa hiyo ambao wanishika mkono ni kama unavyoona bango mbele. Nina wenyeji wangu ambao wanipokea tawi la Simba Kichwaguta, ndio wamenipokea, ndio tumekuwa nao bega kwa bega mpaka kufika hapa. Nashukuru sana, nawashukuru sana viongozi wa Simba Kichwaguta, pia na wana Simba wote ambao nimepita njiani Dodoma, Singida, Manyoni, Kahama, Nzega. Yaani kwa kweli ni swala la kushukuru sana.
Hapa katikati Simba iliweza kutetereka na kuweza kupikiwa na wapinzani Young Africans. Kwako wewe kipindi hicho ulikuwa una hali gani?
Mimi kama wanavyosema kwamba ukioa mwanamke ni mzuri, akichakaa mpende kwa vile vile ambaye amechakaa. Kwa hiyo kwangu mimi kulingana Simba tumemaliza miaka miwili hatujachukua kombe, sikukata tamaa na bado nitaipenda na bado ndio maana nimeona nile kiapo cha baskeli, na kama ikiwezekana tarehe 6 mwezi wa saa 8 Jumapili, kama hujashuhudia ndoa ya Simba basi njoo ushuhudie ndoa ya Simba, kwamba kuna mtu anakula kiapo kweli cha Simba kumbe. Kwa hiyo njoo nawaomba sana mje saa tarehe 6 tujaze uwanja tufurahi. Pia nashukuru sana.
Tarehe 6 Agosti dhidi ya AS Vita, kwenu timu hii imeipokeaje?
Kwanza nawashukuru sana kwa tulipotuma maombi wakayapokea, tunawashukuru sana. Na wao wanajua Simba ni kubwa na wanajua kwamba Simba ni timu bora, na wanajua wanakuja, wanajua kabisa Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo watakuja anacheza kwa heshima na pia kwa furaha. Kwa hiyo ile ni burudani, sio kwamba ati kwamba ni ya kuonyesha kwamba ucheze kwa nani, ile ni burudani. Kwa hiyo kitu ambacho kitatokea hata tufunge, tuwafunge, pia itakuwa ni furaha tu, kwa sababu ile ni furaha, ni kufurahisha kama sisi na kuangalia sisi pia na wachezaji wetu wana kiwango gani ambao tumewasajili au bado tuongeze wapi. Kocha pale yeye anaangalia, sio kwamba bado kuna mechi ambazo zitakuja ambazo ni za faida. Kwa sababu ile ni mechi ya kwa hiyo tunawashukuru kwa kukubali maombi yetu, na waje Tanzania ni yetu na ni ya kwao pia, wajisikia amani. Kwa sisi Tanzania hatuna baya, Hatuna shida na kabisa na hatuna tatizo lolote ile, wajisikia amani.
Kwa kukadiria matokeo, kama mkitokea kushinda, kwenu nini mnaweza kupiga mangapi kwao?
Wakizubata magoli 20.
20 timu kweli hiyo?
Inawezekana.
Inawezekana, sio wamekubali kucheza timu kubwa.
Inawezekana.
Kwa hiyo wanajua ni timu Simba ni timu kubwa bora Afrika. Kwa hiyo kwanza mimi ningekuwa kama ni msimamizi wa michezo na huyu mechi tunayocheza tuli tudogo dogo hawa tunapangiwa tu tunacheza kimradi, lakini kwangu mimi kama mimi wangekuwa wanatupangia na watu wa nchi za nje na wapi wapi kule wenye
Viwango vya juu.
viwango vya juu inakuwa afadhali.
Yeah.
Wanapotupangia viwango vidogo vidogo basi, lakini
Kwa haraka haraka naomba nipangie kikosi cha kwanza ambacho kitaweza kucheza siku ya tarehe 6.
Hawezi jua, hawezi kupanga.
Kwa kukadiria kwake kwa haraka haraka, maana kila mtu ana maono yake.
Kocha ndo anajua kupanga.
Kwangu mimi kukiangalia Simba ni Simba kubwa na wachezaji ni wengi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikapanga kikosi ukakuta tena nimepishana kocha, lakini kwangu mimi wowote ambao na watapangwa pale mbele nadhani nitakuwa yani Simba pale kila mchezaji yuko fiti, yuko vizuri.
Yeah.
Hatujawa yani tumefeli miaka iliyopita, lakini mwaka huu kwanza Miquissone amerudi nyumbani kwetu. Yani kwanza ukimkuta sasa hivi ana furaha tosha sana. Sana. Kibu Dennis ameshaiva, yuko vizuri. Na wanamjua watani zetu. Wanamfahamu dawa yao.
Inonga nyufu beki huku.
Wanasema kwamba ujio wa Miquissone huenda ukawa si mzuri au bora kama ulivyokuwa msimu wake wapita.
Hatari.
Miquissone atakaa fresh kwa sababu ambaye amewaacha aliwaacha na amewakuta, kwa sababu yupo ambao ni mpacha wake ambao ni Chama ambao anafahamiana kwa sababu sio mgeni.
Naam. Wanaelewana naye yule pale.
Kwa hiyo amekuja akiwa anaifahamu Simba, sio mgeni wa Simba, hiyo ni mwenyeji. Kwa hiyo anajua Simba ni kubwa na anajua kwamba washabiki wa Simba wanataka nini. Kwa hiyo atafanya kazi vizuri najua.
Vigisu vigisu za Chama hapo nyuma, kwako wewe ulikuwa unazionaje?
Hiyo ni changamoto ya kama changamoto zingine. Kwa hiyo mimi nilipoisikia taarifa hiyo sikufurahi vizuri, nilihuzunika, lakini basi nikamuomba Mungu kwamba namuomba Mungu viongozi kama wananisikia basi wamkamilishe zoezi lake, swala lake ambalo nahitaji, ili siku ya kufika nimkute yupo, ili tukae tuishi naye vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akanisikia, nikasikia kwamba wamemalizana vizuri na ameenda Uturuki. Kwa hiyo nikafurahi sana kumuona yuko Uturuki na mpaka muda huu yuko vizuri, nashukuru sana.
Tumejisikia raha wana Simba.
Yani
Mwisho wa msimu uliopita kuzima kwa Moses Phiri, kwako wewe ulikichukuliaje hili swala?
Moses Phiri kwanza nimuombe pole kwanza, akiwemo na mdakaji wetu. Kwa kweli swala la kuugua na swala la changamoto lazima iwepo kwa binadamu.
Binadamu.
Kwa hiyo nawaombea. Kwa hiyo Moses Phiri kulingana tutakuwa naye na anasema yeye mwenyewe amekuja kimoto, sio kama vile leo aliyokuwa amekuja mwaka uliopita. Kwa hiyo namshukuru sana, ajitahidi, na pia na ambao wanaumwa awawezeshe, watakuwa pa vizuri.
Mungu awawezeshe.
Kwa kumalizia, ningependa kuwapa neno mashabiki wenzio wa Simba Sports Club.
Neno langu wa mashabiki, ushabiki sio wa vijiweni kupiga kelele vijiweni, sio kukuta kwamba hapana.
Upendo na amani na umoja.
Ushabiki onyesha kitu, nenda uwanjani pale. Mimi nimefika Dodoma, nimefika jana hapa Dar es Salaam. Kuna wengine wanaanza kusema kwamba angalia mtu anatoka Bukoba na baskeli anakuja kuangalia Simba. Wewe uko Dar es Salaam humu humu, huendi uwanjani kwa sababu gani?
Ilikuwa naona Kuwa na mdomo.
Na kwa lipi? Na unakuta tu wakikuuliza wewe ni Simba, unasema ni Simba. Simba ukiwa mshabiki wa kitu fulani, onyesha kitu chako fulani ili uonyeshe mapenzi, uonyeshe mapenzi yako yako wapi.
Penda. Good.
Kama wiki hii tuna Simba Day, tunazindua matawi sehemu mbalimbali, watu
Yote.
wanaenda kutoa damu kwa wahitaji ambao wanahitaji damu, na pia kutoa msaada kwa watoto yatima, pia na kuwapa shukrani watu ambao hawajiwezi.
Damu.
Kwa pale unapokuwa umetoa 200 mia ngapi, hata mtu akipita anaomba 200, hata mimi ukampa, wewe ni mwana Simba afu ni Simba Day, Kwa hiyo umejumulisha wewe, umeonyesha kwamba unaipenda Simba.
Safi sana, safi sana babangu.
Pia na wenyeji wangu wangeongea labda mawili matatu ambao wamenipokea mpaka nimefika.
Safi sana yani wewe. Wewe kweli wewe.
Kabla ya kufuata wao, kwanza ningeweza kujua kwamba humu kuna nini yani haswa.
Wewe Simba kuliko Simba.
Humu kama mnavyoona hizi ni document. Ni document.
Yeah.
Hii ninapokuwa nimeipiga kama hii, kwa maana imejaa mihuri nyuma ya kituo cha polisi.
Waonyeshe. Waonyeshe.
Kwa hiyo hii mihuri ni kituo cha polisi. Kwa hiyo hapa mnavyoniona au mnavyoongea na nyie, kituo cha polisi cha mkoa wa Dar es Salaam nimeshamaliza.
Umetoa
Kwa hiyo ndio huu muhuri wa kituo cha polisi. Kwa wanafahamu kuna kijana wao, kuna mtoto wao, kuna mwijukuu wao ameshafika Dar es Salaam. Kwa hiyo kila ninapokuwa nimefika kulala na ripoti kituoni. Kwa hiyo hapa niko salama zaidi na siwezi kusumbuliwa na mtu yoyote yule, kwa sababu namba hata za kituo cha polisi ninazo.
Uko salama.
Kwa hiyo na imani niko msalama na mjisikie salama. Wakazi wa Dar es Salaam, ni mtu wenu na ni mtu mkazi wa Tanzania, sina shida yoyote ile, na imani ni tutakopa pamoja tarehe 6.
Safi. Good. Safi, safi.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Asante.